Jambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Mimi ni Mashirima Kapombe. Tunaanza katika kaunti ya Kisii ambapo wanafunzi wawili wamekamatwa kutoka shule ya upili ya Nyamache, ni shule ya upili ya wasichana ambao wametuhumiwa kuchoma bweni moja. Kumbuka shule hiyo ni ile ambayo Waziri Matiang'i alikuwa hapo jana katika shughuli ya shule hiyo. Moja kwa moja basi tuungane na mwanahabari wetu wa kaunti ya Kisii Fred Moturi kwa njia ya simu. Moturi, kama unatupata, tueleze moto huu ulitokea saa ngapi?
Moto huu ulitokea mwendo wa saa 2 usiku. Unakumbuka kuwa hapo jana Matiang'i alizuru shule hiyo, lakini ningependa kukosoa kuwa wasichana waliotiwa nguvuni ni wasichana wa shule ya upili ya Omobera ambayo pia ulihusika katika kisa cha mkasa wa moto siku 3 zilizopita. Wasichana hawa watatu wameshatiwa nguvuni kulingana na kamishna wa kaunti ya Kisii, Madam Kula Hache, akisema kuwa watafikishwa kotini uchunguzi utakapokamilika. Hata hivyo, wadau wanasisitiza kwamba lipo jambo fiche ambalo lazima livaliwe njuga ili huu ni huu utiwe kwenye kaburi la sahau, kwa sababu wanasema ni jambo ambalo limekuwa ni kama la kawaida na mkono wa sheria umekuwa ni kama unazembea kulitatua swala hili kwa muda mrefu. Baadhi yao wanadai kuwa wanafunzi wanatumiwa tu kama kisingizio tu, ilhali wapo wanaofahamu yanayoendelea nyuma ya pazia na matukio haya yakiendelea huku katika eneo la Kisii. Mashirima,
Naam, Moturi, tueleze kidogo kuhusiana na kisa hicho cha moto katika shule ya upili ya Nyamache. Je, kuna sababu iliyotolewa kwa moto huo kutokea?
kufikia sasa kamishna wa kaunti ya Kisii, vile nilivyokuelezea, Kula Hache amesema kuwa kumekuwa na tuseme mambo tofauti ama jambo tofauti ambayo huku wanasema kuwa ni nyaya za umeme zilizoleta shida, lakini wadau wa elimu huku wanasema kuwa hicho pia ni kisingizio, kwa sababu haiwezi kuwa ni umeme kila wakati, na umeme huo una kidole cha lawama kinaelewa kwa umeme, na huku bweni ndizo zinachomeka, mbona sio madarasa, mbona sio sehemu zingine kule shuleni? Mashirima.
Naam, asante sana Fred Muturi hapo kutoka kaunti ya Kisii akiwa anatueleza kuhusiana na moto katika shule ya upili ya Nyamache, moto uliotokea jana, na pia wanafunzi watatu kutoka shule nyingine katika kaunti ya Kisii ambapo wanafunzi watatu wamekamatwa baada ya kushukiwa kuchoma sehemu moja ya shule yao siku tatu zilizopita. Tutaweza kuletea taarifa kamili pamoja na picha kutoka eneo hilo katika taarifa zetu za baadaye. Tukirejea hapa jijini, Waziri wa Afya Dr. Cleopas Mailu mapema leo alifanya ziara ya ghafla katika hospitali kuu ya Kenyatta. Ziara hiyo iliwapata wafanyikazi wa hospitali na wagonjwa bila kujua kilichokuwa kikiendelea. Waziri Mailu aliyewasili mwendo wa saa 3 asubuhi alizuru chumba cha huduma ya dharura kabla ya kukagua vifaa vinavyotumika katika chumba cha kulaza wagonjwa mahututi na vyumba vya upasuaji katika hospitali hiyo kuu zaidi ya rufaa humu nchini. Waziri Mailu amesema kuwa vifaa vingi katika hospitali hiyo viko katika hali mbaya. Pia alikosoa mwenendo wa hospitali hiyo kuwazuilia wagonjwa ambao hawajalipa ada ya hospitalini.
There is a lighting problem, so I've called the
What you have seen in the other theater. And you are staying with her throughout.
We would want to, yes, for conservative.
So she's there until she delivers. The issue here is about operations of the theaters in this institution. I've received several complaints that there's a problem in the theaters. Theater procedures are being cancelled. Patients are not getting the care they need. And I thought it is necessary to come and see. And we have gone through most of the theaters. We have gone to labor ward theater, we have gone to the main theaters, we have seen the procedures which are taking place. On the good side, operations are taking place and the theaters are still in better shape. But I think what is failing the institution, and this I've discussed with the CEO, is The issue of CSSD, sterilization, because the items they use in theater after use must be sterilized so that they can be taken back to theater.
Na moja kwa moja tuelekee hadi katika kaunti ya Siaya ambapo miili 9 ya wanamuziki wa bendi moja ambayo walikufa maji siku ya Jumamosi baada ya boti kuzama imeopolewa katika ziwa Victoria. Tuungane kwa njia ya simu hivi sasa na mwanahabari wetu Rashid Ronald. Rashid, kama unatusikia, tueleze shughuli hii ilitamatika saa ngapi?
Asante sana Mashirima. Shughuli ya kutafuta miili hiyo ilikamilika mwendo wa saa 7 na kama dakika 5 hivi, kwa sababu nakumbuka mwili wa mwisho ulipatikana muda huo huo. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa mwisho wa shughuli hiyo. Lakini shughuli ambayo imeanza kuanzia jana, kumbuka kwamba mkasa wenyewe ulitokea siku ya Jumamosi, na kama ilivyo desturi ya shughuli kama hii ya kutafuta miili kama hiyo, ilibidi wasubiri baada ya siku 3 ili pengine miili ianze kuelea kwenye bahari ndipo ama ziwa, ndipo waweze kuweza kuanza shughuli ya kuitafuta. Kwa hivyo jana na leo, jana waliweza kupata miili 4 na leo wameweza kupata miili 5 ili kufikisha idadi jumla ya watu 9 walioangamia kwenye mkasa huo. Mashirima.
Rashid, kulikuwa na mambo kadha wa kadha uliotaja kuhusiana na utamaduni wa jamii ya eneo hilo kuhusiana na wakati ambapo kama mili haijapatikana wale wengine wanastahili kukaa katika eneo hilo hadi mili yote ipatikane. Tueleze familia sasa zitachukua hatua gani ama zina mpango gani baada ya mili yote kupatikana?
Kwa kweli nilivyosema hapo jana kwenye taarifa ya jana ni kwamba walipopata hiyo miili 4, nilijaribu kuuliza mbona miili hiyo isipelekwe kwenye vyumba ama vyumba vya kuhifadhia maiti. Wakasema hapana, kwa mujibu wa tamaduni za watu kutoka hapa itabidi miili hiyo yote ipatikane. Wanasema kwamba iwapo mtauchukua mwili ama miili ilikuwa imepatikana mwache nyingine haijapatikana mpeleke kwenye vyumba vya kuhifadhia maiti, basi ile hamtaweza kupata ile miili nyingine. Ni ajabu, lakini ndio hivyo, tamaduni zetu lazima sisi kama Afrika ziwepo. Lakini kwa upande wa mipangilio ambayo inafuatia hivi sasa ni kwamba hata gavana wa Siaya Cornelius Rasanga alikuja hapa na ujumbe wake kutoka kwa serikali ya kaunti, alafu akaahidi kwamba serikali ya kaunti itaweza kusimamia mazishi hayo ya watu wote waliohusika kwenye mkasa huo. Nakumbuka pia kitamaduni za hapa nilikuwa nasikia kwa mbali kwamba itabidi wazikwe siku moja, ikiwa wataamua kama ni juma fulani, kama ni Jumatatu, Jumanne, wameamua ndio hiyo, basi wote watazikwa mmoja hadi mwingine siku hiyo hiyo katika maeneo watokako. Mashirima.
Naam, asante sana Rashid Ronald hapo kutoka kaunti ya Siaya akiwa anatueleza shughuli zitakazojiri baada ya miili yote 9 ya wanamuziki wa bendi moja kutoka eneo hilo ambao walikufa maji siku ya Jumamosi. Ni miili ambayo imeopolewa na shughuli hiyo ilitamatika mwendo wa saa 7 mchana wa leo. Kwingineko, baada ya ngoja ngoja, hatimaye gavana wa Garissa Nathif Jama hii leo amekuwa mgeni wa tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC katika mahakama kuu ya Garissa kujibu mashtaka ya ufisadi dhidi yake. Nadhif kwa upande wake alikana kuhusika na makosa aliyosomewa mbele ya mahakama hiyo. Hii ndiyo mara ya kwanza kwa gavana Jama kujipata kizimbani kujibu makosa ya fedha anazodai kutumia kwa magari 7 ya ambulensi. Ni hatua aliyochukua kama njia ya kupiga jeki hali ya afya kaunti hiyo. Wakili wa gavana huyo Ahmed Nasir Abdullahi ameutaka upande wa mashtaka kuleta idhibati inayoonyesha kuwa Jama amehusika na ufisadi.
That has become the stock in trade of the Kenya Anti-Corruption Commission. When they can find no plausible or reasonable criminal charge to charge an accused person, they go for what is really a generic.
Na mtazamaji, natamatisha taarifa za Mbiu ya KTN, lakini katika muda usiokuwa mrefu kwenye Leo Mashinani nitaendelea na taarifa zaidi, ikiwemo taarifa kumhusu mganga aliyedaiwa kumbaka bintiye wa kambo wa miaka 4 ambaye amenyimwa dhamana na hakimu mkuu wa mahakama ya Mombasa. Tutakuletea maelezo zaidi katika taarifa zetu za Leo Mashinani. Endelea kuwa nasi.